Vitu kama hivyo. Sasa mimi kilichonivutia ni hii lifestyle tu kwenye Forever. Huo uhuru, hiyo freedom, freedom ya choice. Uamue ununue Jaguar ama ununue Ford Ranger, uamue uende kupumzika Arusha ama uende Hawaii. Uamue kwenda kupeleka watoto wako labda either Kayumba ama IST. Hiyo freedom, freedom of choice. Lakini pia freedom of time. Lifestyle ni package. Nikiongelea lifestyle naongelea package. Unakuwa na uhuru wa muda na uhuru wa kipato. Sasa mimi Forever nimekuja kwa mara ya kwanza 2009. Ndugu yangu hapa alikuja nayo kutoka, ameshirikishwa na rafiki yake, tunaishi pamoja 2009, ameielewa, ameipenda. Kama aliyekualika hapa leo hii, amependa, ameona una potential. Ametaka na yeye kufanya nini? Akushirikishe hii biashara. Kwa akanishirikisha, lakini mimi nikaipotezea tu. Nikaona vile vidumdumu vya aloe vera, nikaona dawa za meno. Kwa hiyo sikuwa interested na sikuifanya. Inawezekana wewe uko hapo umesha introduce kwenye hii industry so many times, lakini hauna, unapotezea potezea tu. Kwa hiyo nikaendelea na maisha kama kawaida, nilikuwa nimeajiriwa. Na miaka miwili mitatu baadaye mwenzangu akawa amepiga hatua sana, amebadilisha sasa ile lifestyle kwa ujumla. Ana uhuru wa muda, yeye ni her own boss, anaamka muda anaotaka, anasafiri anavyotaka, exposure, anafanya shopping kwenye maduka mazuri hapa mjini, lakini pia akiamua tena kufanya zake shopping Dubai, huko Paris, New York na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lifestyle yake ikaanza kubadilika. Sasa ukimuona mtu ambaye unamjua sana anaanza kubadilisha lifestyle, alafu anakuonyesha kitu anachokifanya, kama una hivyo maendeleo unabaki pale pale. Kwa hiyo mimi 2011 kwa kweli kilichonidunga ni hivyo maendeleo, kwa sababu mwenzangu alikuwa amepiga hatua sana na lifestyle yake in general ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo na mimi nikawa tayari kuanza kwa muda wangu wa ziada, na nikaifanya takriban kama nilivyosema miezi 7, miezi 8, nikaamua kuingia kwenye hii biashara full time. Kwa hiyo najivunia sana uhuru wa muda, najivunia kusafiri muda wote naotaka, nipata nafasi ya kusafiri na hii kampuni. Tushaenda South Africa, tushaenda Nairobi Kenya, tunaenda Kampala Jumatano, Italy, Dubai, nimeweza kuexpand biashara yangu kule. Hiyo ni freedom.
Champagne.
Ningekuwa kwenye ajira, ukitaka kusafiri sasa hivi.
Champagne umenunua?
Mimi nilikuwa nimetoka Italy mwezi wa 5 mwaka huu. One of my downlines akawa amepropose, jamani Thailand nasikia kuna, yani ukitaka kula bata duniani lazima uende Bangkok. Nikamwambia why not? Kwa sababu you can afford it, sio? Lakini ingekuwa kwenye ajira kwa mshahara ndugu yangu, Bangkok? What? How? Kwa this year mwezi wa 7 tulitoka, mwezi wa 6 tulienda kupumzika tu Bangkok, shopping. Sio kwa kuchukua nguo za wenyewe kuuza, hapana. Kwenda tu kufanya shopping zetu binafsi, lakini pia kuexpand biashara. Uzuri wa hii biashara tunakuita ni lifestyle business.
Naomba hizo champagne.
Imagine on my way to Bangkok, tulipopanda Emirates, unapita through Dubai. Uko pale transit unasubiria connection. Kuna watu wengine pia mbalimbali wanasubiria na connection pale pale, kwa mmeenda kula labda kwenye restaurant. Kwa niko kwenye restaurant pale nakula, kuna mzungu naye amekaa pembeni yangu na anakula, tukaanza kupiga story. Akaniambia unaenda wapi? Naenda Bangkok. Kufanya nini? Naenda kufanya tu shopping, afu nita expand biashara yangu. Unafanya nini? Network market. Kwa sababu kuongelea ongelea pale network market. Dada akaingia, alikuwa na iPad, akaangalia kwenye iPad yake mambo ya network. Oh, this is a good business. Yeye anaelekea London. Akaniambia mimi nikifika huko naenda kufanyia research. Kwa hiyo tukaachana pale. Last night ameandikia email. Anataka kuanza hii biashara kwa sababu I find out it's a very big business in UK. Sasa mimi najiulizaga tu hivi biashara gani nyingine unaweza kuifanya ukiwa on transit? Ukisikia lifestyle business package ya namna hiyo, unaifanya popote, muda yoyote na kwa mtu yeyote.
Yeah.
Kwa mimi ndio kitu ambacho kimenivutia kwenye hii biashara, uhuru wa design hiyo, uhuru wa kuamka unataka, uhuru wa kusafiri unapotaka mwenyewe, uhuru wa kuvaa chochote. Yaani sasa hivi niko kwenye biashara afu nimevaa hivi. Lakini kwenye presentation ya kazi sio? Lazima upige suti nini, Ukienda kazini lazima uvae lakini hii biashara hata watu unaogelea tu kwenye swimming pool somewhere au una swim na dolphins somewhere in Zanzibar na mwenzako ana swim pembeni, na biashara tu contacts afu baadaye unaonyesha biashara. Kwa hiyo wameni nickname lifestyle manager kwa sababu napenda lifestyle namna hiyo na nimevutiwa kwenye hii biashara na hiyo lifestyle. Maana ni lifestyle business. Unatengeneza pesa, unasafiri dunia, unagusa maisha ya watu wengine, lakini pia unapata nafasi ya kukua. The person you become through the journey wakati unatengeneza hichi kipato au unabadilisha hiyo lifestyle yako. Kwa hiyo ni kuencourage ulioko hapa leo. Mimi naamini hapa tulikuwa watu tunajipenda. Wote tulikuwa hapa tunajipenda. Maana nikiangalia kila mtu kapendeza pendeza tu. Kwa hiyo kama unapenda the fine things in life, Kama unataka ku keep up kama kina Kardashians wale, this is the business to do. Okay? Kwa hiyo una start today. Kwa tunaanza 2014, make it a different year with this lifestyle business. Kwa hiyo karibuni sana.